لا هادي له، لا يسأل عما يفعل وهم يسألون. وربك يخلق ما يشاء ويختار، ما كان لهم الخيرة، سبحان الله وتعالى عما يشركون. يدبر الأمر يفصل الآيات لعلهم بلقاء ربهم يوقنون. وأشهد أن سيدنا وحبيبنا ونبينا وعظيمنا ومصطفانا وقدوتنا محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح للأمة، فكشف الله به الغمة وتركنا على المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك ولا يتنكبها إلا فاسق. اللهم صل وسلم وزد وبارك وتكرم وتحنن عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، أحبتي في الله، أوصيكم وأوصي نفسي المذنبة بتقوى الله. Baada ya kumshukuru Alhaqu subhanahu wa ta'ala na kumtakia rahma na amani kipenzi chake na kipenzi chetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Kwa mara nyingine tunamshukuru Alhaqu subhanahu wa ta'ala kuweza kulipata Jumaa hili la leo. Tumwomba atutakabalie ibada kama hii na ibada zingine zote, innahu waliyu dhalika walqadiru alayhi. Anapokea al-Imam at-Tirmidhi katika jamii yake kutoka kwa Sayyidatuna Aisha Ummul Mu'minin radhiyallahu anha, anasema sa'altu Rasulallahi sallallahu alayhi wasallam an hadhihi al-aya, nilimuuliza Mtume sallallahu alayhi wasallam kuhusiana na aya hii, akaisoma walladhina yu'tuna ma atau wa qulubuhum wajilah, na wale ambao kwamba wanatoa wanachokitoa na nyoyo zao zina hofu. Akamwambia, ya Rasulullah, ahumul ladhina yashrabuna alkhamra wa yasriqun, je, hawa wanaozungumziwa hapa katika hii aya ni wale ambao kwamba wanakunywa pombe na wanaiba? Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia, la yabnata Siddiq, sio hao, bal humul ladhina yasumuna wa yusalluna wa yatasaddaqun, bali wanaozungumziwa katika aya kama hii ni wale ambao kwamba wanafunga, wanaswali na wanatoa sadaka, walakinnahum yakhafuna an la tuqbala minhum, lakini wanahofu zisije amali kama hizi zisitakabaliwe na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Katika neema za Mola Subhanahu wa Ta'ala ni kuwa ametuwekea mawasim za taa na khairati katika mwaka. Tumetoka katika msimu wa Ramadhani na tunakabiliwa na msimu wa Haji. Tumuombe Mwenyezi Mungu atupe hatua kwenda kutimiza ibada kama hii. Katika misimu kama hii kuna kila sampuli za taa zinazofanywa ndani, na waumini wanatofautiana. Kuna wale ambao kwamba wanajitahidi sana katika kufanya, na kuna wale ambao kwamba wapo kati na kati, na kuna wale ambao kwamba wanazifanyia israfu nafsi zao kwa kufanya kwa uchache. Lakini katika kufanya kama huku lazima tufahamu kuwa ash-sha'nu kullu sha'n, linalozingatiwa na lililokuwa muhimu zaidi si kufanya peke yake, pamoja kuwa ni muhimu kule kufanya, na tumesisitizwa faman kana yarju liqaa rabbih falyamal amalan saliha, katika sura ambayo kwamba tunaisoma kila Juma, Suratul Kahf, aya mwisho kabisa, Mola anatuambia yule ambaye kwamba anatarajia kukutana na Mola wake, falyamal amalan saliha, afanye amali iliyokuwa ni salih. Ni muhimu sana kufanya, lakini lililokuwa muhimu zaidi ni kupata kabuli ya kile ambacho kwamba umekifanya.
Ukisoma katika vitabu vya hadithi utapata kuna mwanamke katika wanawake wa Kibani Israila, baghia, mwanamke mwenye kuuza mwili wake chafu, lakini aliingia peponi ama aliingizwa peponi na Mwenyezi Mungu kwa sababu gani? Sakat kalba, alimnywesha maji mbwa. Amali ndogo imetoka kwa mtu mchafu, lakini kwa sababu ilipata kabuli amali kama ile, ikawa ni sababu ya kuingia katika pepo. Lakini kinyume chake Mtume sallallahu alaihi wasallam anaeleza awwalu man tusa'aru bihimun naru yawm alqiyama, wale watatu ambao kwamba wataburutu waingizwe katika moto waliyadhu billah kwa kupitia nyuso zao. Watu watatu wa mwanzo, wa kwanza ni mtu ameuliwa katika jihad, wa pili ni mtu ambaye kwamba amemaliza umri wake katika kutafuta ilmu, na watatu ni mtu ambaye kwamba ametumia mali yake katika kila sampuli za khairat. Lakini ndio wa kwanza watakao kwenda kuchomwa. Kwa nini? Kwa sababu amali kama zile zilikosa kabuli kwa kukosa masharti ya kabuli, ikawa zimefanywa kwa sababu ya ria, kwa sababu ya sum'a. Huyu amekwenda katika mapambano, lakini ili aitwe shujaa, na yule kweli amesoma, lakini ili aitwe ni msomi, na yule kweli ametoa ili asifiwe kuwa ni karimu na jawad. Kwa hivyo amali ndogo ikipata kabuli inamnufaisha mwenye kufanya amali kama ile, na amali nyingi zikikosa kabuli hazina manufaa yoyote. Kwa hivyo habari wanasema alikuwa analia sana, kilio kikubwa. Akaulizwa, ma yubkika ya Aba Abdillah, nini kinachokuliza, nini kinachokusababishia kilio kikubwa kama hichi ewe Abu Abdillah? Sikia maneno aliyosema, akasema ayatun fi kitabillah, ni aya moja katika Qur'ani, katika kitabu cha Mwenyezi Mungu. Aya gani hiyo? Anasema innama yataqabbalu Allahu minal muttaqin, hakika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hutakabal kutoka kwa wenye kumcha, kwa wenye kumwogopa Alhaq Subhanahu wa Ta'ala. Swali linakuja hapa, je, mimi na wewe tumeingia katika mkusanyiko wa almuttaqun ili tuwe ni wenye kupata kabuli ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Imehakikika takwa kwetu ili tuipate kabuli ya Mola Subhanahu wa Ta'ala. Asema hii aya inamliza, na yuko katika sakaratil maut, yuko katika kufariki, bali imekuja katika habari nyingine Sayyiduna Umar ibn al-Khattab, na sote twamjua Sayyidina Umar ni nani, moja katika masahaba wakubwa wa Mtume, moja katika masahaba 10 waliobashiriwa pepo, moja katika makhalifa wanne wa Rasul sallallahu alayhi wasallam, alomnusuru Mola Subhanahu wa Ta'ala na mtume wake. Lakini pamoja na yote, alipokuwa anakaribia kufariki, anamwambia mtoto wake Abdullah ibn Umar, niweke chini, uweke kichwa changu katika mchanga. Kisha anasema laitani kuntu haidhatan hadatha ummi, yaleti mimi ningekuwa hedhi tu, ile ada ya mwezi mamangu ameitoa ikaenda huko kwenye mitaro ikaisha, nisingekuwa mtoto nimezaliwa nikafika hapa nikawa na masuhulia yote haya. Umar radhiyallahu anhu, faruqu hadhihi al-umma, anasema maneno kama haya. Yupo katika majlis Abdullah ibn Abbas radhiyallahu anhu, anamshangaa, unasema maneno gani ya Amir al-Mu'minin? Alam tashhad Badra, hukushuhudia vita vya Badri na Mtume? Alam tubai' tahta shajara, kwani hukumpa bai'a Mtume chini ya mti? Kwa nini anamwambia haya maneno Abdullah ibn Abbas? Kwa sababu walioshuhudia vita vya Badri wamepata msamaha wa Mola Subhanahu wa Ta'ala. Mtume akatuambia la'alla Allaha ittala'a ala ahli Badri faqala a'malu ma shi'tum fa inni qad ghafartu lakum. Na wale waliohudhuria bai'atu ar-Ridwan chini ya mti walipata radhi za Mola Subhanahu wa Ta'ala, laqad radiyallahu 'anil mu'minina idh yubayi'unaka tahta shajara. Kana kwamba namwambia Amir al-Mu'minin, una radhi za Mola, una msamaha wake, bado unasema maneno kama haya. Angalia jibu lilotoka kwake, asema pengine yote hayo ni kwa sababu ya sharti na halikutimia. Yani ili nipate radhi huku na msamaha huku, pengine kulikuwa na sharti na halikutimia kutoka kwangu. Hii ilikuwa ndio hali yao ridwanullahi alayhim ajma'in. Na ndio maana tukataja katika khutba iliyopita maneno yaliyonukuliwa na al-Imam al-Bukhari kutoka kwa Ibn Abi Mulaika radhiyallahu anhu akisema, adraktu 30 min ashabi rasulillah sallallahu alayhi wasallam ma minhum ahadun yaqulu imani ka imani Jibril wa Mikail.
Hii ilikuwa ni hali ya masahaba wote. Asema nimekutana na masahaba 30 katika masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, hakuna hata mmoja anasema imani yangu kama ya Jibrili na Mikaili. Wama minhum ahad illa wa yakhsha an-nifaqa ala nafsi, na hakuna yoyote kati yao isipokuwa anaogopea nafsi yake kutokana na unafiki. Sayyiduna Abdullah ibn Umar, mtoto wa huyu Sayyidina Umar ibn Khattab radhiyallahu anhu, siku moja kuna kuja kubishwa nyumbani, anakuja mtu mhitaji, anamwambia mwanawe, mpatie dinari. Dinari si kitu kidogo, tumesema dinari ni gramu 4.25 za dhahabu, taipiga kwa bei ya gramu sasa. Amwambia mpatie dinari. Kisha akirudi yule mtoto kwa babake, amwambia taqabbal Allahu minka ya abata, namwomba Mwenyezi Mungu akutakabalie ewe babangu. Sikiza maneno ya sahaba, amwambia ya bunai, ewe mwanangu, lau alimtu anna Allaha taqabbala minni sajdatan wahida wa sadaqata dirhamin, lau ningejua kuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amenitakabalia sijida moja, si swala yote, sio imani zingine zote kubwa, lau ningejua amenitakabalia sijida moja peke yake na sadaka si ya dinari, ya dirham, pesa iliyokuwa ndogo yake, asema ningelijua hilo, makana ghaibun ahabba ilayya min almaut, ingekuwa hakuna kitu kilokuwa ghaib kinachopendekeza zaidi kwangu kama mauti. Ningejua nimeipata kabuli ya Mola Subhanahu wa Ta'ala, ningekuwa tayari kufariki bibi, lakini hakuna anayejua hilo. Na ndo maana al-Imam Abu Layth as-Samarqandi radhiyallahu anhu katika wema waliotangulia alikuwa akisema, man amila alhasanata, yule ambaye kwamba atafanya jema, yahtaju ila arba'ati ashya, anahitajia vitu vinne. Kitu cha kwanza kabisa sema awaluhu alkhawfu min alqabul, ahofu kutokamana na kabuli. Unapoifanya ile amali, kitu cha kwanza kabisa chahitajika kwako uhofu, uwe na hofu kwa sije Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asinitakabalie. Ndio yale tulianza nayo hadithi ya Sayyidatuna Aisha, asema yasumuna wa yusalluna wa yatasaddaquna, wanafanya yote hayo lakini wanaogopa wasije wasitakabaliwe na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo hii ilikuwa ndio hali ya salaf ridwanullahi alaihim ajma'in, na ndio utaona kila ibada baada yake kunaletwa istighfar. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akipiga salamu katika sala akisema astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah. Ukimaliza ibada ya haji tumeamrishwa kumtaja Mwenyezi Mungu kwa wingi na kuleta istighfari. Ukiangalia katika ibada ya Idi, sahaba Rasulillah sallallahu alaihi wasallam amekuja katika hadithi, walikuwa wakielekeana akisema taqabbalallahu minna wa minkum, Mwenyezi Mungu tutakabalie sisi na nyinyi. Yani kwa nini kunaletwa istighfari baada ya amali? Kwa sababu kama mwanadamu huweza kukawa kuna mapungufu katika amali kama ile, kwa hivyo unamwelekea Mola Subhanahu wa Ta'ala kumuomba msamaha ili akutakabalie amali yako kama ile, isiende habaa manthura, isipotee amali kama ile. Na ili amali zitakabaliwe ama ujue zimetakabaliwa, kuna alamat, kuna alama zatakikana kupatikana katika amali kama ile, ama kujua kutakabaliwa kwake. Kitu cha kwanza, innama yataqabbalu Allahu minal muttaqin, Mwenyezi Mungu anatakabali kutoka kwa muttaqun. Upambike kwanza na sifa ya taqwa, ya kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kitu cha pili ni al-ikhlas, kuifanya kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Angalia hali ya salaf, uangalie na hali yetu sisi. Wale kama alivyosema Al-Hasan radhiyallahu anhu, kanu yajma'una baina al-ihsani wal-wajal, walikuwa wakikusanya katika amali kati ya kuifanya kwa uzuri, lakini wakati huo huo na hofu ya kuogopa kutakabaliwa. Alafu njoo uangalia hali zetu sisi, najma'u baina al-isaati wal-amn, sisi tunakusanya kati ya uovu, ile amali tukiifanya hatuifanyi kwa uzuri, na juu yake hatuna wasiwasi kabisa. Mtu akishaswali swala zake tano anaona hakuna walio Mwenyezi Mungu kama yeye. Tofauti kabisa hali zetu. Hivyo sharti la pili ama alama ya pili ya kutakabaliwa amali ni kupatikana ikhlasi. Tumesoma aya ya mwisho katika Suratul Kahf, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akituambia faman kana yarju liqa'a rabbih falyamal amalan salihan, kisha akamalizia wala yushrik biibadati rabbih ahada, asimshirikishe Mola katika ibada. Swali, Je, sisi katika amali yetu iko shirk? Shirki si mpaka uabudu Mungu mwingine, ha? Kuna shirkul khafi aliyojiita Mtume sallallahu alaihi wasallam, shirki iliyofichika ambayo kwamba ni ria, yani unafanya ili watu waone, unafanya ili watu wakuseme ama wakusifu. Leo ni wangapi? Leo mtu anaswali anajipiga picha anapost. Leo mtu anafanya ibada ya umra anajipiga picha anapost. Anatoa sadaka anajipiga picha anapost, ili ulimwengu upate kuona. Ria, suma ndo zinazotuharibia amali zetu. Lakini vile vile ujub, weza kuwa ufanye kwa ajili ya kuonekana wala kwa ajili ya kusifiwa, lakini una ijab katika nafsi yako, wapendezwa na ile amali, kwa sababu katika alama za kutakabaliwa amali ni usitazame kwa jicho la kuwa nimefanya. Ile kupendezwa na amali inaonyesha kuwa haijatakabaliwa bado. Alimamu Shibli alikuwa akisema, ma dumta tashhadu amalak fahuwa lam yurfa ba'd, maadamu amali yako unaiona ina maana bado iko chini, kwa sababu ingekuwa imenyanyuliwa usingeiona, lakini maadamu iona hapa ina maana bado iko chini, haijapata kabuli, haijanyanyuliwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini vile vile katika alama za kabul ni kufanya hasana baada ya hasana. Ukiona umefanya jema kisha ukafanya tena jema lingine, ukawa unaendelea katika lile jema, ujue Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekupa kabuli. Anatuambia Mola Subhanahu wa Ta'ala, man yaktarif hasanatan nazid lahu fiha husna, yule atakayefanya jema tutamuongezea katika mema. Kwa hivyo ukifanya jema ukaona unaendelea katika lile jema, ujue Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekutakabalia, na ndio maana na kuendeleza katika jema kama lile. Ikhwatal imani wal Islam, anataja Imam Ibn al-Qayyim katika Rawdatul Muhibbin maneno moja katika hukama alipoulizwa, man abarru al-ashab, katika marafiki yupi ambaye kwamba ndio mwema zaidi, yupi ambaye kwamba ndiye bora zaidi? Akasema al-amalu salihu, amali iliyokuwa njema. Na Mtume ametueleza kabla ya hapo, yatba'u al-mayitu thalath au yatba'u al-mayita thalath, maiti anafuatwa na watatu, maluhu wa ahluhu wa amaluhu, mali yake, jamaa zake na amali yake. Kisha wawili wanarudi, mali, jamaa, baada ya kumzika wanarudi, anayebaki na yeye nani? Amali yake. Kwa hivyo hakuna ambaye kwamba ni rafiki aliyekuwa bora zaidi, rafiki ambaye kwamba ni mwema zaidi kama amali yako, kwa sababu amali yako yasuhubiana na wewe katika maisha, amali yako yasuhubiana na wewe katika maisha ya barzakh, amali yako yasuhubiana na wewe katika akhira, haiwachani na wewe kabisa. Ikiwa ni wengine, kuna wakati watakuwa na wewe, wakati watakuwa na wachana na wewe, lakini amali haikuache kabisa. Ukishajua hilo, ndugu yangu Muislamu, tufanye jitihada katika kufanya kwa wingi amali, lakini tuwe na hofu zaidi, kama alivyosema Sayyiduna Ali ibn Abi Talib radiyallahu anhu wa karramallahu wajhah, alikuwa akisema kunu liqabuli al-amali ashaddu ihtimaman minkum bil-amal, kuweni kwa kutakabaliwa amali ni wenye hamu zaidi kuliko ile amali yenyewe. Yani ile ihtimamu unaipa amali na bidii unayotumia katika kuifanya amali, basi bidii yahitajika zaidi katika kutafuta kabuli katika amali kama ile. Kwa hivyo daima muombe Mwenyezi Mungu, Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim. Katika dua zako usikose hii, Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim. Na wewe waliotangulia walikuwa wakimwomba Mwenyezi Mungu akimwambia Allahumma taqabbal minna ala ma fina, ya Rabbi taqabbalna ala ma fina, tutakabali pamoja na yale tuliokuwa ndani. Sote wakosefu na sote tuna kasoro zetu na amali zetu zina shawa, amali zetu zina mapungufu mingi. Unamwomba ya Rabbi tutakabalie pamoja na yale mapungufu ambayo tulikuwa nayo. Allahumma taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim birahmatika ya arhamar rahimin. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin, walhamdulillahi rabbil alamin.